Karibu tena, tumerejea tena na asante sana kwa kutuchagua. Na sasa ni muda wa hoja mezani na mjadala tutakuwa nao hapa kuzungumza kuhusiana na miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na safari ya shirika la ndege ATCL. Na hii ni kwa sababu leo pia ni siku ya kimataifa ya usafiri wa anga, yani civil aviation, na tutazungumza hapa kuelekea miaka 60 ya uhuru, maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na safari pia ya mamlaka mashirika hili la ndege nchini ATCL. Tutazungumza hapa na Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa ATCL. Ladislaus, karibu sana, na kama unanipata, habari za hapo ulipo?
Kabisa ndugu mwandishi habari asubuhi.
Nzuri kabisa. Karibu sana kwenye mjadala, tuzungumze kuhusiana na safari ya ATCL, lakini tupitishe kwenye historia ya shirika tangu ambapo shirika limeanzishwa na kusimama mwaka 1997, mmepitia mangapi na mpaka sasa mnajivunia nini?
Asante sana. Kama tukiitwa ATC ya Tanzania Company lilianzishwa mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa lililokuwa shirika la ndege la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hili liliendana na kuvunjika pia au kuparaganyika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo Mwalimu Nyerere alichukua juhudi za kuanzisha shirika letu wenyewe la kitaifa la usafiri wa anga, yani shirika la ndege la Tanzania ATC kama nilivyosema. Tulianza kwa kweli na juhudi ndogo tu zikiwemo ndege za kukodi nyingi zikiwa ni za masafa ya kati na ndege za masafa ya chini, lakini iliendelea kukua, kuliongezeka namba ya idadi ya ndege mpaka nafikiri zilifikia ndege kama 10 hivi, 12, 13. Na tulikuwa tunakwenda katika nchi nyingi tu ikiweko nchi za Ulaya, Mashariki ya Kati, nchi za Afrika hapa hapa. Lakini tuwe wa kweli kwamba kulitokea mabadiliko makubwa sana katika soko la usafiri wa anga, na hili mimi huwa nalirudia kila mara kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya sana katika kutafiti kuvunjika kwa mashirika hasa yaliyokuwa ya kiserikali, ni kwa nini yalivunjika. Mengi hasa yalishindwa kubadilika kutokana na mabadiliko yaliyokuwa yametokea kwenye soko la usafiri wa anga, na sio ya Tanzania tu ambayo iliingia katika msuko wa kushindwa kwenda na mabadiliko katika soko. Ni mashirika mengi. Kama unakumbuka wakati ule karibu kila nchi ilikuwa ina shirika lake, hata Swaziland, Lesotho, nchi ndogo kama hizo. Kwa hiyo kwa kweli walishindwa kwenda na mabadiliko, na mojawapo ya hao waliokuwa waathirika wa kutokubadilika kwa haraka ilikuwa ni shirika la ndege la Tanzania, na serikali baadaye ilichukua njia kabisa madhubuti kusema kwamba hebu sasa na sisi tufanye mabadiliko kadhaa ili tuhakikishe hili shirika linarudi. Wakati wa Mzee Mkapa tukaamua kuingia ubia na shirika la ndege la Afrika Kusini SAA mwaka 2002 ambapo tuliuza asilimia 49 ya shirika la ndege la Tanzania. Lakini kabla ya hapo kulikuwa pia na attempt za kuingia kwenye mashirikiano na shirika la ndege la Afrika ya Kusini na shirika la ndege la Uganda na kutengeneza kitu kinaitwa Alliance Air, nafikiri mnakumbuka. Lakini nalo halikufanya vizuri, lilijikuta kwa kweli linatuachia madeni makubwa tu. Na kibaya zaidi nafikiri kwa mikakati ya biashara, maana wale wa Afrika Kusini walitoa ndege ambazo walikuwa wanazitumia mwanzo kwa ajili ya kukwepa vikwazo. Kwa hiyo ilikuwa ni ndege hazina mafao sana. Ilikuwa ni ndege zilizokuwa zimewekwa kisiasa zaidi kwamba wawe na uwezo wa kuruka masafa marefu bila kuangalia gharama ya uendeshaji. Kwa hiyo kwa kweli ndizo ndege zilizotumika, na unakumbuka safari nyingi zilikuwa Dar es Salaam kwenda London, Entebbe kwenda London, kwa zilikuwa za masafa marefu lakini zisizo na tija, nazo pia zituletea matatizo. Kwa hiyo tukaingia kwenye ushirikiano kama nilivyosema na shirika la ndege la Afrika ya Kusini, tukauza asilimia 49 ya hisa zetu, wakachukua wa South Africa na wakaanza kufanya kazi pamoja.
Lakini bahati mbaya kwa kweli ushirikiano pia haukuwa na tija. Na mwaka 2006 nafikiri serikali ikaona hapana, hebu tujitoe katika mashirikiano, na wakakubaliana wakaachana, na 2006 serikali ikachukua hisa zote. Baada ya pale ukweli kumekuwa na juhudi kubwa tu ya kuhakikisha kwamba tunarudisha shirika la ndege. Uwepo wa shirika la ndege kwa Tanzania sio swala la mjadala nafikiri. Angalia ilani za vyama za mwaka 2015, kila mtu anazungumza hilo. Sasa labda approach ndio inakuwa tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri tuzungumzie sasa kwamba limerudije. Kwa hiyo baada ya juhudi kubwa za serikali mwaka 2015, serikali ya awamu ya 5 ikaanza juhudi hizo za kusema sasa tuwe na mpango maalum wa kufufua hili shirika, na ndio ikaangalia kwamba hebu tuleke bodi mpya, tuchague mtendaji mpya na tuwape vitendea kazi ambazo ni ndege, na wakaanza manunuzi ya ndege. Na imeendelea sasa na utekelezaji huo wa mpango wa ufufuaji wa Air Tanzania mpaka hapa tulipo leo tukiwa na ndege 11 tukienda katika vituo 15 ndani ya nchi na vituo 9 nje ya nchi.
Ladislaus, ni umri wa miaka 44 hivi wa shirika, umri ambao kulikuwa kuna panda shuka, milima na mabonde, lakini pia umri wa miaka 60 ya Tanzania bara. Katika kipindi hiki sasa ambapo tupo sasa hivi, huduma ya usafiri wa anga ambayo inatolewa na shirika, wewe mwenyewe unaweza ukaiweka katika viwango gani?
Ni viwango vya kuridhisha, ni viwango vya kuridhisha, lakini siwezi nikasema ndipo tunapotakiwa tuwe. Hapana, bado tunakwenda tufikie kwa kweli, tuwe ni shirika ambalo linaweka ushindani, tuwe ni shirika ambalo linatoa huduma ambayo kila mmoja atatoka na kusema safi. Bado kwa kweli tu hasa katika kutoa huduma, unaona mara nyingine hasa kwenye ratiba zetu kuchelewa kidogo na nini, lakini tunajitahidi. Huyu ni mtoto anaendelea kukua, sasa huwezi ukamweka siku ya kwanza akakimbia kwa kweli, lakini ni kuhakikisha kwamba kweli zile stage za kukua zinaonekana kwamba kazaliwa, katambaa, kasimama, kakimbia, kawa na mji wake mwenyewe, unaona. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tukiona vipo. Kinyume cha hapo tunasema huyu mtoto ni kilema. Na mimi niseme tu kweli, kwa kweli nikiangalia evolution au maendeleo ya Air Tanzania yanaridhisha. Yanaridhisha kabisa, hasa kwa kuweza ndio.
Kwa hiyo sasa Matindi, Ukiambiwa sasa uji-assess, ujitathmini, unajipa max ngapi kati ya 100?
Karibu. Itakuwa zaidi ya 50. Tuseme kwamba tumevuka average. Average ni 50. Ni zaidi ya 50. Kwa hiyo nitasema kwamba shirika liko katika mstari unaotakiwa kuwapo.
Naam. Sasa katika mazingira kama hayo hayo tukiangalia changamoto ambazo shirika limekuwa likipitia hivi karibuni, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ilisema kwamba shirika lilitengeneza hasara ya shilingi bilioni 60 na hatujawahi kuona ripoti ya kuridhisha ya shirika kwa maana ya kujiendesha kwa kutengeneza faida ama kumudu vizuri mazingira ya kibiashara na ushindani katika huduma hii. Sasa hivi hali ikoje?
Ndio. Nafikiri tuiangalie kwanza hiyo hasara iliyosemwa. Na ni bahati mbaya sana mtu amechukua hiyo hasara bila maelezo ya hiyo hasara ni nini. Hicho ni kitu muhimu sana. Na tuangalie uwekezaji uliowekwa ni zaidi ya shilingi trilioni 1 karibu 0.8 karibu trilioni 2 plus. Sasa hebu twende kwanza kwenye makisio yetu. Ni kweli Air Tanzania tungeweza kufanya faida katika miaka michache? Ni uongo. Ni uongo, na vitabu vyetu vinaonyesha, mpango wetu wa biashara unaonyesha, mpango mkakati wa biashara unaonyesha kwamba mategemeo yetu yalikuwa nini. Kwa kweli miaka ya wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne tulikuwa tunajua kabisa hatuwezi tukaenda zaidi ya juu ya zero, yani tutakuwa bado kwenye hasara. Lakini ni hasara inayoelezeka, ni hasara yenye matumaini, ni hasara ambayo unaona kwamba inakuelekeza kuzuri. Na naposema hivi sio tu kwa sababu nasema kwa ajili ya kujipa sifa, hapana. Shirika hili tumelitoa chini, tumeanza na moja. Tumeanza na shirika likiwa na ndege moja mbovu.
Tumeanza na shirika likiwa na marubani 7, vijana walikuwa naruka mpaka unawahurumia, wahudumu ndani ya ndege, wahandisi, hatuko kwenye mitambo ya uuzaji wa tiketi kimataifa. Tumefukuzwa katika mashirika ya kimataifa ya usafiri wa anga, yanayoratibu usafiri wa anga. Tumenyakuliwa leseni za kufanya kazi, unaona. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwepo lazima tuwe na muda wa mpito kujenga kwanza miundombinu ya ndani, kuhakikisha wasafiri au wateja wetu wametuamini tena kwamba kweli huyu naweza nikanunua tiketi ya Air Tanzania nikaenda. Kwa hiyo hiyo ndio lazima tuangalie. Sasa gharama ya kuweka yote hayo haiwezi kukupa faida. Kwa hiyo mimi ni faida ambayo nasema inaelezeka. Tatizo linakuja unapokuwa na faida ambayo kama nilivyosema, kushindwa kuhimili ushindani, tabia ambazo sio za kibiashara kama wizi wa mapato, wafanyakazi wasiojituma, unaona vitu kama hivyo, maamuzi ambayo hayaleti tija. Kwa hiyo kwa kweli ni faida, ni hasara ambayo mimi hainionyeshi kwamba kunakuwa na matatizo, na ni vizuri kwa kweli tukafanya comparison na mashirika mengine pia. Wameenda wapi wenzetu? Wamefika wapi? Tuko wapi sisi tukijiweka katika hiyo mizania? Kwa hiyo mwandishi, nafikiri tuseme kwamba tatizo biashara, hasara ni sehemu ya biashara, ila inaelezeka vipi hiyo hasara? Na kama nilivyosema, ukiangalia mahesabu yetu tulijua miaka 4 ya kwanza lazima tutapata hasara.
Naam, mkurugenzi, umetueleza hayo na hii hasara kama ulivyoeleza inaelezeka kwa sababu si tu Tanzania lakini tumeshuhudia mataifa mengine pia yakiwa yako katika hali hiyo. Pengine lakini mbali na hili, mnatazamia kutengeneza faida hivi karibuni au baada ya muda gani kupita kama ulivyotugusia?
Yeah, ni swali zuri sana. Na unajua unapoendesha biashara ya anga inaweza ikakuchukua miaka mingi sana kutengeneza faida. Tunazungumzia Ethiopia ambao hivi miaka ya karibuni tu ndio wamepata faida toka mwaka 49 shirika lilipoanzishwa. Tunazungumzia Kenya Airways, labda sio mfano mzuri maana faida hasara zao kwa kiasi kingine inahusiana na mambo ambayo yalikuwa sio mazuri, yani kukosa ule nidhamu ya kibiashara, lakini mashirika mengi. Lakini tuangalie pia, je, ni hasara ya vitabu au ni faida ambayo sasa ukisema leo shirika la ndege halipo, hasara yake ni kubwa kuliko hiyo hasara unaotaka kupata ya vitabu. Kwa hiyo nafikiri kitu muhimu tuonyeshe kwa kweli nia iwe hiyo, kuendelea na kuendelea kufanya biashara ili tupate faida, lakini hata kama ni hiyo hasara, basi iwe ni hasara ambayo sio imesababishwa na sababu za watu binafsi, za uzembe, wizi wa mapato, kukosa weledi, kuweka mipangilio ambayo labda haiendani kibiashara zaidi, imekuwa tu unaamua leo unakwenda huku na bila kuangalia. Kwa hiyo tuangalie, je, hiyo hasara kweli inaweza ikaelezeka? Na hizo faida zingine ambazo wezeshi zimepatikana ni zipi katika soko letu? Kwa sasa hivi nikwambie, tunakwenda China, hatupeleke abiria, tunabeba mizigo. Tungekuwa na tatizo kubwa sana kwa upande wa uletaji wa mizigo kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Usafiri wa meli ni kama umeingiwa na matatizo. Shipping kuna tatizo kubwa sana. Ni Air Tanzania pekee ndio sasa hivi inaweza mteja akawa ana imani kwamba ataupata mzigo wake ndani ya wiki moja au baada ya wiki moja. Kinyume na hapo ingemchukua labda miezi 6, amini ingemchukua wiki 6 na zaidi. Sasa hizo muda huo unaopotea ni gharama. Kwa hiyo kwa kweli tuangalie pia na hiyo kwamba hiyo wanayosema multiplying effect, uwezeshaji wa hizo huduma zingine unakwendaje? Unakwendaje kwa utalii, kwa biashara, kwa safari tu za kawaida za hapa nchini. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa kiwango cha sasa hivi tukaendelea kufanya hasara, lakini sio hasara ya mtu kujinufaisha, ni hasara ambayo inasemeka. Shirika la ndege la Kenya sasa hivi, Kenya Airways, ukilitoa pamoja na hasara zinazofanya, uchumi wa Kenya utayumba, kwa sababu soko la utalii la Kenya litakufa au litapata msukosuko. Na tukiangalia na sisi ni hivyo. Kwa hiyo kwamba tusilichukulie tu shirika la ndege la Tanzania kama chombo cha biashara, lakini mlichukulie pia kama shirika wezeshi la shughuli zingine, na hilo ni muhimu sana.
Mkurugenzi, ulivyokuwa unatueleza pia ulisema wakati shirika lilianza likiwa na marubani 7. Idadi ya wahudumu ama wafanyakazi pia katika ndege pamoja na rubani kwa sasa ikoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na hili ni jambo la kujivunia. Kwa sasa hivi tuna marubani 100 na ushe hivi, na wote ni Watanzania isipokuwa rubani mmoja ambaye ni raia wa Mozambiki au wa Msumbiji, na yeye aliomba kwa matashi yake kuja kufanya kazi Tanzania katika conditions au misingi ya kwamba kama mzao hapa. Kwa hiyo tuna marubani 99 kama 100 wa Tanzania na mmoja wa Mozambiki. Hii ni katika miaka minne mitano sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia. Ukiangalia wenzetu, nenda Rwanda, nenda hata Ethiopia, watakupa habari ya marubani waliopo. Na tuseme ukweli tu, soko la usafiri wa anga wa Tanzania limefaidika na huo mfumo uliopo, hiyo structure. Tuna vishirika vidogo vidogo vya vinavyofanya safari za kukodi, hizo chata. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa kama ndio bustani yetu ya kuvuna, lakini pia kujiwekea mipango namna gani tuendeleze hawa marubani. Badala tu ya kufikiria marubani wako Kenya, wako wapi nikachukua, hapana. Tulisema hebu tujiwekee mipango ya kuhakikisha tunapata marubani hapa hapa nchini, tunawapeleka, tunaweka pesa kidogo, wanapewa mafunzo, wanaingia kwenye viwango vya kuweza kuendesha ndege kubwa. Kwa hiyo ni vijana kwa kweli wetu hapa hapa ambao walikuwa wakiendesha ndege ndogo, lakini tumekaa tukaangalia namna gani tuwaingize katika ndege kubwa kwa kusaidiana na washirika wetu shule za mafunzo ya marubani. Basi tumetoa marubani wa Tanzania wazuri wenye viwango vya kimataifa ambao sasa hivi wanafika 100 toka marubani 7 tulioanza nao.
Na mkurugenzi, umezungumzia kuhusiana na namna ya mnavyowasaidia pia wataalam hawa wa ndege, mathalan marubani. Tunafahamu pia ni gharama pia masomo haya ya utaalamu wa ndege. Ni kwa vipi pia mnawasaidia katika hilo?
Tuangalie labda historia iliyokuwepo. Mwanzo tulipokuwa na shirika la kwanza la ndege, hata shirika la Afrika Mashariki, ukweli hizi serikali tatu, yani Tanzania, Kenya na Uganda, zilikuwa zikifundisha marubani wao. Kwa hiyo zinatoa ufadhili wa kufundisha hawa vijana ambao wanakwenda kuwa marubani. Tulipoanzisha shirika la ndege pia tulifanya hivyo hivyo. Tulipeleka watu nchi za Nordic huko, tulipeleka Misri, tulipeleka Soroti kule Uganda. Kwa hiyo kiukweli ukiangalia wengi walioingia kwenye miaka ya 70 mpaka labda mwanzoni mwa 80 walikuwa ni ufadhili wa serikali. Baada ya pale, kama ninavyosema, kulitokea mabadiliko makubwa sana kwenye usafiri wa anga, na ikachukuliwa sasa ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba kama mtoto anataka kuwa rubani basi mzazi mwenyewe ashughulike. Lakini elimu hii sio yani haina unafuu sana, ni ghali sana. Kumpata rubani mpaka apate cheti chake kwamba huyu ni rubani aliyefuzu ni kama dola 80,000. Anaanza masomo yake mpaka anapata license yake, hiyo tunasema ni commercial license, ni kama dola 80,000, na hiyo inawezekana ni kwa ajili ya mafunzo tu, hatujaangalia tiketi yake, hatujaangalia sehemu ya malazi. Kwa hiyo kwa kweli tulichofanya baada ya pale ikawa kwamba wazazi wengi walishindwa kusomesha, ikaonekana ni wazazi tu wenye uwezo ndio wana uwezo wa kusomesha watoto wao. Kwa hiyo kwa kweli wengi hawakupata bahati hiyo, lakini nakumbuka mamlaka ya usafiri wa anga, mimi nikiwa huko bado pia tulikuwa na mpango, tukasema hebu tuzungumze na serikali ili tupate vijana, maana tuliona kwamba wengi wa marubani waliokuwa wamesomeshwa wamefikia umri wa uzee wa kuritaya na huenda tukapata changamoto ya kupata marubani. Hivyo tuliweka mfuko maalum na tukakubaliana kwamba badala ya serikali kuchukua mzigo wote au mamlaka, tushirikiane na wazee na wazazi. Kwa hiyo tunampeleka mtoto, lakini zile gharama aidha anakuja kuzilipa au anachangia baadhi ya gharama na baadaye analipa hizo. Ulikwenda, lakini nafikiri baada ya muda nao ilishindikana, mabadiliko pia ya kisera. Lakini kwa sasa kuna huo pia, kuna mfuko ambao unachangiwa na mashirika au watoa huduma wa usafiri wa anga, wanachangia mfuko huo ambao tunachagua vijana, tunawapeleka kusoma urubani, tunawapeleka kusoma uhandisi wa ndege, na wanaporudi anatakiwa sasa alipe.
Anaanza kufanya kazi, tunamkata ili ule mfuko uendelevu. Lakini nafikiri shirika mamlaka ya usafiri wa anga bado ina mipango mingi tu kuhakikisha kwa kweli vijana wengi waingie kwenye hii fani ya urubani bila kuangalia kwamba yeye anatoka kwenye familia tajiri maskini. Akiwa na uwezo basi tuwe na aina fulani ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukamsaidia we kijana akatimiza ndoto yake. Kwa hiyo Tanzania hatufundishi mafunzo ya mwanzo ya urubani, yani kupata hicho cheti cha urubani. Air Tanzania tunachofanya, tunachukua mzigo wa kuwafundisha hawa ndege tulizonazo. Maana kila ndege unayojifunza unayoendesha ikiwa tofauti, lazima ukajifunza hiyo ndege nyingine. Sio kama gari kwamba ukishajifunza utaendesha magari yote. Hapana. Kila ndege ina aina yake ya uendeshaji na ufundishaji wake. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwachukua wale ambao tayari wana license au tayari wako kwenye mashirika mengine lakini wanaendesha ndege ndogo au ndege kama zetu, tunawaleta na kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya mafunzo wapate uwezo wa kuendesha ndege zetu, na tunaingia nao mkataba kwamba bwana, sisi tumekusomesha, kwa hiyo wewe utafanya kazi kwa muda fulani, ukimaliza hapo basi unaweza ukaamua, lakini kwa kipindi hiki tunaomba na sisi turudishe hiyo gharama tuliyotumia. Kwa hiyo kwa Air Tanzania ndivyo tunavyofanya.
Matindi, umetuambia kuhusiana na idadi ya marubani ambayo ATCL inayo sasa hivi 100 na hivi ambayo umetutajia, lakini ukijaribu kutazama uwiano kati ya wanaume na wanawake uko vipi?
Wanawake bado ni wachache. Nafikiri tuna wanawake kwa sasa hivi ambao walishahitimu. Tuna rubani kiongozi mmoja, yani captain, na tuna marubani wa kike watatu ambao wamehitimu. Wawili wako kwenye ndege kubwa ya Boeing. Huyo mmoja rubani kiongozi yuko kwenye ndege ya Bombardier na rubani mwingine msaidizi yuko kwenye ndege ya kati ya Airbus. Lakini tuna marubani nafikiri watatu wa kike ambao wako katika mpango wetu wa mafunzo, tayari wameshaajiriwa na Air Tanzania. Ni kwenda tu kufanya mafunzo hayo ya kuendesha hizo ndege zetu. Na nia yetu ni kwamba tumetoa kama kivutio hivi kwa marubani wa kike wanapoingia, vigezo vya kuwaingiza kidogo tumewapunguzia masharti, sio vya juu sana, lakini awe na ule uwezo wa kwamba tutamfundisha na aweze kuendesha ndege zetu. Kama ni masaa, mwanaume tutamtaka awe na masaa mengi, huyo kidogo tunaweza tukawa na aina fulani ya lenient ili kwamba watoto wa kike waingie. Na tunafanya hivyo, tunapeleka marubani wetu wa kike katika mashule kuzungumza na watoto, katika vyuo kuzungumza na watoto ili kwa kweli kuwafanya kuwa motivate kwamba waingie katika hii fani ya urubani. Na tuna hakika wataongezeka sana, watoto wa kike wataongezeka.
Matindi, jana waziri wa uchukuzi ametoa maagizo mawili kwa bodi ya wakurugenzi ya ATCL akisema kwamba kwanza kuhakikisha kwamba hakuna senti ya shirika ambayo inapotea, lakini pili shirika lijitangaze ama litafute soko zaidi kwa maana ya kutafuta fursa zaidi za kibiashara na shirika liwaze biashara zaidi. Wewe hili unalitafsiri vipi? Ni kwamba kuna wasiwasi kwamba pengine haya mawili hayatekelezwi ipasavyo?
Ukiangalia ripoti zetu za mkaguzi hatujapata ripoti chafu, zimekuwa ni ripoti safi zote kwa mwaka wa tatu mfululizo kama sikosei. Ukiangalia nyuma wakati tunaingia tulikuwa na miaka 9 hatujakaguliwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulisema hebu kagueni kwanza hayo mahesabu ya miaka 9 ambayo imepita bila kukaguliwa, na kweli yalileta matokeo mabaya sana, mabaya sana. Alishindwa hata kutoa, wanasema opinion yake huyo mkaguzi. Alisema haya mahesabu hayawezekani, hayaelezeki. Mwaka uliofuatia sasa ambao ndio ulikuwa wetu, tulikaguliwa tena baada ya kweli kujitahidi kwamba tutengeneze vitabu vyetu, tuweke mifumo ya mahesabu, tuhakikishe watu kwa kweli wanafuata kanuni za manunuzi, kanuni za hesabu na vitu, tukapata hati yenye mashaka. Lakini sisi tulikubaliana na hilo, maana tusingetoka kwenye hati ambayo haielezeki tukaenda kwenye hati safi. Kwa hiyo tuliona hiyo tunapiga hatua.
Tukaendelea kuboresha mifumo yetu. Mwaka uliofuatia tukapata hati safi na tumeendelea kupata hati safi kwa miaka mingine mitatu iliyofuata. Kwa hiyo nafikiri anachozungumza waziri ni kwamba, na sidhani kama ndio alilosema, mimi nilikuwepo, alisema hili ni shirika linalohusiana na manunuzi makubwa, na kiukweli hakuzungusha maneno kwamba bodi nyingi zimefeli kutokana na kutosimamia manunuzi. Hivyo hakusema kwamba alisema hebu simamieni vizuri manunuzi. Sasa yeye kama msimamizi wa hili shirika kwa upande wa sera, ni vizuri akatoa hayo, akatoa angalizo. Amesema katika upande wa masoko kwamba kuweni aggressive zaidi. Lakini ame appreciate anaposema kuweni aggressive zaidi, ana maana tuko aggressive lakini tu aggressive zaidi, na mimi nakubaliana naye. Ndio hivyo, shirika linaendelea kupanuka. Tuna ndege 11 sasa hivi. 2023 tutakuwa na ndege 16 ikiwemo ndege ya mizigo. Je, mipango yetu ni nini hapo mwaka 2023? Nafikiri ndilo alikuwa na maana hilo mnani mheshimiwa waziri. Na hayo masoko yaendane na mipango yetu. Huwezi ukaingia tu unaanza tu masoko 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 masoko. Kwa hiyo alitoa kwa kweli maneno ya busara sana na bahati mbaya huwa tunachukua tu neno moja basi unalitengeneza ndio linaonekana. Alichosema ni mna manunuzi makubwa, na kweli bei ya ndege ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndege tano zinapoingia sasa, kuna wengine wanaweza kaangalia kwamba ndio njia ya kujipatia pesa na sisi. Kwa hiyo alionya bodi, simamieni manunuzi.
Matindi, kwenye hapo hapo kwenye bodi, ile taarifa ya CAG ilikuwa nasema kwamba bodi ilibainika kwamba ina watu ambao sio wataalam katika masuala ya usafiri wa anga. Sasa kwa upande wako wewe umekuwa ukifanya vipi kazi na bodi hiyo?
Unajua swala la bodi ni la mmiliki. Mmiliki wa kampuni ndo anakuchagulia bodi, sio wewe. Yako iko miundo mingine, kuna miundo mingi tu ya hii mashirika. Kuna miundo mingine hizo wanaposema corporate governance au corporate structure, unaweza ukamkuta mimi ndio mtendaji mkuu lakini ndio mwenyekiti wa bodi. Na hiyo bodi unawezekana hata mimi nina haki ya kuchagua. Lakini kwa mfumo tuliochukua sisi na mifumo mingi duniani nafikiri na kwa hivyo, mmiliki owner ndio anaichagua bodi. Sasa siwezi nikamsemea, lakini kwamba kufanya nayo, unajua it's about business. Unawezekana ukawa na wataalamu wa ndege ambao hawatakusaidia, ukawa na wataalamu wasiokuwa wa ndege, lakini katika huo uwezo wao wakaweza kukupa vitu fulani, biashara, masoko, uongozi wa rasilimali watu. Kwa hiyo, lakini ni vizuri pia ukawa na wajumbe wanaolijua soko la usafiri wa anga. Ni rahisi kuzungumza na ni lugha moja, lakini nimekuwa nikifanya nao vizuri. Sasa nafikiri katika mapitio yake CAG naye ana utaalamu wake katika kuangalia, analiangalia labda mkifanya hivi inaweza ikawaongezea tija zaidi, na hilo nafikiri ndio alikuwa anasema CAG.
Ndio.
Na kwa bodi mpya ukiangalia kwa kweli imesheheni. Mwenyekiti wa bodi ni profesa wa pesa, wa mambo ya fedha na uwekezaji. Wajumbe wa bodi, mmoja ni mtaalamu wa masoko mbobezi kabisa, mmoja ni mtaalamu wa masuala ya usafiri wa anga, alikuwa civil aviation mpaka upande wa amefikia cheo cha mkurugenzi. Mwingine mtaalamu wa usafiri wa anga tena wa kimataifa, alikuwa ndio mwakilishi wetu kwenye shirikisho la kimataifa la usafiri wa anga ICAO. Kuna mtaalamu mmoja mbobezi, daktari wa mahesabu ya mtaalamu wa mahesabu accounting. Mmoja ni rubani mstaafu kutoka ambaye amekuwa katika pia hili nini katika huu usafiri wa anga. Kwa hiyo utaona kwamba ile diversity ikiwepo pia na watu wanaolielewa soko, wanaozungumza lugha ya usafiri wa anga wapo. Sasa tunategemea, na kama alivyotoa maagizo Mheshimiwa Waziri, tunategemea kabisa kwamba bodi itaendelea kufanya vizuri. Iliyopita imefanya kwa kiasi chake, lakini hii tunategemea labda itafanya vizuri zaidi.
Asante sana mkurugenzi kwa ufafanuzi huo. Hivi karibuni tumeona kuwa mmeanzisha ruti mpya za kimataifa kule Lubumbashi DRC na hata Nairobi pia Kenya. Tueleze kuhusiana na ruti mpya hizi za kimataifa, mipango pia ya nyingine ambazo mnataraji kuziongeza.
Kwanza niseme tu kwamba huo ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati. Watu waliuliza kwanza sana huko mwanzo, kwa nini hamwendi Nairobi, kwa nini hamwendi Lubumbashi? Lakini sisi tunavyolielewa soko, kuna vitu fulani ambavyo nasema napoanzisha hii route nategemea itafanya vizuri kwa sababu kuna precondition, kuna vitu vinavyotakiwa 1, 2, 3. Nianze kwa mfano na Nairobi. Nairobi ilikuwa na dominance sana ya Kenya Airways, na sababu kubwa abiria wengi walikuwa wanakwenda kule walikuwa wanaunganisha kwa ndege. Kwa walikuwa wanatoka Dar es Salaam au wanatoka haya maeneo tuliopo sisi Mwanza, wapi mikoani, kwenda Nairobi, lakini walikuwa sio wasafiri wa kukomea Nairobi. 90% ya wasafiri wanaokwenda Nairobi wanaunganisha ndege. Sasa wakati ule sisi tunaanza hiyo mwaka 2016, ingekuwa sio vizuri kuingia, tusingepata tija. Kwanza tungepata wapi hawa abiria ambao wanaunganisha, wakati Kenya tayari alikuwa na mahusiano na mashirika mengine na ndege zake pia zilikuwa zinaenda katika nchi nyingi hizo ambazo hawa wasafiri wanataka waunganishe safari zao. Kwa hiyo tulisema tujipe nguvu kwanza ya uwezo wa kushindana katika soko la Kenya. Kitu cha kwanza tukahakikisha kwamba mtandao wetu tu wa ndani umeimarika. Tuna vituo 15. Kwa hiyo tuna hakika kuna abiria ambao watatoka katika mikoa hii, katika hiyo 10% wanaobakia Nairobi tutawapata. Tuna abiria ambao wataunganisha na ndege ambao ni washirika wetu. Tuna mashirikiano na Qatar, tuna mashirikiano na Air India, tuna mashirikiano na Rwanda Air, tuna mashirikiano na Ethiopia. Kwa hiyo kuambia sisi tutakuletea Nairobi au wewe tuletee Nairobi tuchukue itakuwa rahisi. Lakini tunaendelea, hivi karibuni nafikiri tutamaliza na kusaini mkataba wa mashirikiano na KLM na Emirates. Kwa hiyo tunakuwa na uwezo sasa wa kuwa sisi tutalisha hayo mashirika makubwa. Hivyo abiria anayekwenda Amsterdam ana uwezo wa kuchukua tiketi ya Tanzania mpaka Amsterdam, lakini sisi tutampeleka mpaka Nairobi tu. Sasa utaona hiyo ni strategy mojawapo ya kwamba tuna uwezo sasa wa kuingia kwenye soko la Kenya na tukashindana na Kenya Airways. Tukija Lubumbashi, Lubumbashi tumeweka ni Dar es Salaam, Ndola, Lubumbashi, makusudi kabisa pia, kwa sababu tuna hakika wasafiri wanaotoka Lubumbashi wako aina mbili. Kuna wachache wanaokomea hapa au baadhi wanaokomea hapa, na wengi hasa ni kutokana na kwamba wanatumia sana bandari ya Dar es Salaam, wanatumia sana soko la Kariakoo katika ununuzi wa bidhaa hapa Tanzania. Unaona? Cha pili tukasema wengine wanaunganisha safari. Tukaona characteristic wanaunganisha wapi? Wengi wanakwenda India, wanakwenda China. Safari za India tayari tunazo, safari za China tayari tunazo, pamoja na kwamba tumesimamisha. Kwa hiyo kwa kweli tukiangalia kwa mfano kwa soko la Lubumbashi na Ndola limefanya vizuri sana. Nilikuwa naangalia leo na jana na leo nafikiri tulikuwa tuna abiria waliotoka Mumbai wanakwenda Lubumbashi 57. Kwa hiyo wako 57, kulikuwa kama na 7 hivi wanaokwenda Ndola, ni 64 hao. Lakini kulikuwa kuna abiria wengine ambao wanaanzia safari zao pale pale Dar es Salaam. Kama nilivyosema, wengi wanafanya shughuli zao, lakini wapo wanaotoka Zambia, wanaotoka Zimbabwe, wanaotoka Komoro, wanaotoka Uganda, wanaotoka Burundi, wote tunaweka hapo, na wengine wa Tanzania ambao wanataka kwenda Lubumbashi, wengi sana wana biashara huko, wanaokwenda Ndola, kuna biashara kubwa ya Watanzania huko Ndola. Kwa hiyo utaona kwamba ni maamuzi ya kimkakati kwamba huu ni muda mwafaka, kwa sababu tumeshaweka sasa precondition ya kuingia kwenye hayo masoko. Kwa hiyo tumeanza na yanafanya vizuri, hasa Lubumbashi inafanya vizuri sana.
Pamoja na hayo mkurugenzi, jitihada hizi ambazo Naam.
Uliuliza pia mipango yetu ya baadaye. Uliuliza pia mipango yetu ya baadaye. Mipango yetu ya baadaye kwanza ni kurudi kwenye soko la China. Serikali tayari imeshatuletea tumeshanunua mtambo ambao Wachina walikuwa wanadai kwamba lazima muwe na mitambo ambayo iko katika standard ya Kichina kwa ajili ya kupima COVID. Tumeshapata tayari, mtambo umeshakuja, tunategemea Watamaliza usimikaji wa huo mtambo na inawezekana inshallah kabla ya mwezi wa 12 tukarudi China. Tunaangalia soko la kwenda Ulaya. Watalii wengi sana, wasafiri wengi sana wanaokuja Tanzania wanatoka Marekani kupitia Ulaya na pia wanaoanzia Ulaya kuja Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mwaka 2023 tuwe tayari tumeshamaliza haya maandalizi ya kuingia kwenye soko la Ulaya. Na sisi tunaangalia traditionally kituo ambacho kiko karibu sana na Tanzania au ambacho wengi wangependa kupitia ni London, Uingereza. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, tuna hakika kabisa kufikia mwaka 2023 tutakuwa tumeongeza capacity yetu kwa kupata ndege nyingine kubwa, basi tutakuwa na uwezo pia wa kuingia kwenye soko hilo la Ulaya. Tunaangalia soko la Mashariki ya Kati, Oman na Dubai. Wataamua wataalamu bado wanafanya analysis. Tunaangalia soko la Afrika ya Magharibi, hasa Nigeria kupitia Ghana au Nigeria kupitia Bamako au Nigeria kupitia Abidjan, lakini kwa kujua kwamba tutakuwa tumesharudisha safari za Afrika Kusini, na kuna wa Nigeria wengi sana wa Afrika Kusini. Kuna wa Nigeria wengi sana ambao tunajua wanakwenda India na wanakwenda China. Kwa hiyo tutakuwa tumeshawekea mazingira ya kutaka kuja Dar es Salaam waunganishe kuendelea na safari zao kuja Dar es Salaam kufanya biashara zingine.
Pamoja na jitihada hizi ambazo mnazifanya, kumekuwa pia na malalamiko ya ndege kubadilishwa muda, wakati mwingine kuwa cancelled kwa wakati huo na kuchanganya hivi abiria katika ratiba zao. Hili mnashughulika nalo vipi?
Ni tatizo kwa kweli lilikuwepo. Silioni kama ni tatizo kubwa kwa sasa hivi. Inatokea uchelewaji wa ndege, lakini cancellation hatuna. Hakuna cancellation kwamba ndege leo haipo kwa sababu ya Air Tanzania hawataruka. Tumekuwa na uchelewaji wa muda mara nyingine kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini tumejitahidi kwa kweli kuweka ratiba ambayo kwamba kukitokea tatizo basi ule ucheleweshaji uwe mdogo, sawa na mashirika mengine. Nia yetu ni kufuta kabisa huo ucheleweshaji, lakini mara nyingine inatokea ndege inafika uwanjani, rubani anaanza, kuna tokea tatizo. Sasa hicho ni kitu ambacho huwezi ukatoa ndege hata likiwa tatizo kidogo, kwa sababu ya tunatoa kwanza kipaumbele kwa usalama wa abiria wetu, lakini na sisi tusiseme kwamba hilo tatizo limekwisha kabisa. Hapana, limepungua na liko kwa kweli katika level ambayo hata wadani wa wasafiri wetu wanatuambia mnajitahidi, lakini tutaendelea kuboresha, tutaendelea kuongeza ndege ili kwa kweli hizo ratiba ziwe nzuri, na hata kama kunakuwa na tatizo basi kuwe na ndege za ziada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna uchelewaji mkubwa.
Matindi, nakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi. Labda kwa kumalizia, sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara ni kesho kutwa tu hapa, na safari ya shirika la ndege imekuwa na mengi sana kama ambavyo umetushirikisha. Labda kwa kumalizia, sasa hivi ukiwa na dhamana ya kulisimamia shirika, maono yako ni yapi kulipeleka mbele shirika liweze kutengeneza faida kama ilivyo kwa mashirika mengine duniani, japo yako machache kama vile Ethiopia na mengine, lakini pia kufanya huduma za shirika ziweze kuwa ni nzuri na za viwango vya kimataifa?
Ni kuendelea kuboresha huduma zetu, kuendelea kuboresha mikakati ya kibiashara na kuendelea kuhakikisha kwamba shirika linaendeshwa kwa misingi ya kibiashara. Hilo ni muhimu na narudia kila mara. Misingi ya kibiashara na nidhamu za kibiashara. Bado tunapitia, kuna njia ya mpito bado. Na kwa kweli ukiangalia kuna mambo mengine bado ambayo yanahitaji kurekebisha. Nashukuru sana serikali, awamu ya 5, awamu ya 6 imekuja vingine kabisa, na nafikiri mlimsikia Mheshimiwa Rais akisema ana mpango na Air Tanzania. Haya matatizo ambayo yako nje labda ya uwezo wa Air Tanzania wayamalize ili haya ya ndani sasa yawe ni juu yetu. Kwa hiyo mimi naiona Air Tanzania ambayo kwa kweli inafanya vizuri katika miaka ya mbele, na kama tutaendelea na msimamo huo huo wa kwamba shirika liendeshwe kibiashara kwa nidhamu ya kibiashara na kwa misingi ya kibiashara. Na misingi na nidhamu ya kibiashara inaeleweka. Iwe biashara ya maji, iwe ni biashara ya machungwa, iwe ni TV kama nyinyi, lazima kuna misingi na nidhamu yake. Nje ya hapo hakuna mafanikio yatakayopatikana.
Na tunaona kabisa wafanyakazi kujituma, jinsi tunavyoongeza huduma zetu, wanaendelea kujiongeza. Kwa kweli ni washukuru wafanyakazi wengi. Sina maana kwamba wote, wapo wa mmoja mmoja jeuli jeuli, lakini wengi kwa kweli unamuona ana nia ya kuliona shirika linakwenda mbele.
Nakushukuru sana Matindi, asante sana kwa kuungana nasi leo na kila laheri.
Karibu, asante sana.
Asante sana. Ni Ladislaus Matindi huyo, mkurugenzi wa shirika la ndege nchini ATCL, tukizungumza naye hapa kuhusiana na miaka 60 ya uhuru na safari ya shirika la ndege hapa nchini. Tunahitimisha hivyo hoja mezani, lakini bado tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet. Tafadhali usiondoke.